Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza mapema leo asubuhi imewafikisha mahakamani waliokuwa viongozi waandamizi wa chama cha ushirika cha Nyanza Cooperative Union NCU kwa tuhuma za ubadhirifu na ufujaji wa mali. Kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Susan Mwendi amesema uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU umebaini kuwa aliyekuwa mwenyekiti Jacob Shibiliti na makamu wake John Magulu ilibainika kati ya Januari 1 mwaka 2003 hadi Disemba 31, 2004 walisababishia hasara NCU jumla ya shilingi milioni 426 na laki 4 kwa kipindi hicho, huku makamu wake akiisababishia hasara NCU takriban shilingi za Kitanzania 332 milioni laki 6 na elfu 40.
Watuhumiwa wote hao wawili waliisababishia NCU hasara kinyume na aya ya 10 sehemu ya kwanza ya jedwali la kwanza ikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Kwa mujibu wa uchunguzi wa kipindi hicho, watuhumiwa waliuza kinyume na utaratibu mali za NCU, yaani viwanja namba 12A, 13A, 13, 14, 14A na 16 vya Kitalu B eneo la viwanda kati ya Igogo Mwanza mjini. Viwanja hivi waliviuza kwa kampuni ya Vicfish Limited kwa bei ya kutupa kwa shilingi milioni 20 tu bila kufanya uthaminishaji wa mali hiyo kabla ya kuiuza. Uchunguzi ulibaini kuwa kwa kipindi hicho viwanja tajwa vilikuwa na thamani ya takribani milioni 426 na laki 4, lakini bila hata kujioji kwa uthabiti, watuhumiwa hao kwa nyadhifa zao waliridhia uuzwaji wa viwanja hivyo kwa shilingi milioni 20 tu. Iligundulika pia kuwa makamu mwenyekiti John Kuzenza Maguru alisaini kwa niaba ya NCU mkataba wa kuuza kiwanda cha mkonge mali ya NCU kilichopo kwenye ploti namba 41A na 79 kilichopo Mwanza South eneo la viwanda kata ya Igogo jijini Mwanza. Eneo hilo la kiwanda au kiwanda hicho kiliuzwa kwa gharama ya shilingi milioni 123 tu ili kulipa deni walilokuwa wakidaiwa NCU la bilioni 1 milioni 942 na laki 543 ambalo walikuwa wakidaiwa na benki ya NBC. Kiwanda hicho cha mkonge katika ploti namba 41A na namba 79 Mwanza South eneo la viwanda jijini Mwanza, chenye jengo la kiwanda, nyumba za kuishi familia tatu na maghala mawili kwa mwaka 2001 vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 444,640 ikiwa ni thamani ya soko kwa kipindi hicho, lakini wao waliwezesha kuuzwa kwa kiwanda hicho kwa shilingi milioni 123 tu, na hivyo kuisababishia NCU hasara ya takriban milioni 332 na laki 640. Leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2018, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza inawafikisha mahakamani watuhumiwa hao wawili ili kujibu tuhuma zinazowakabili.
Watuhumiwa wote wameakana mashtaka yanayowakabili, ambapo Kiabona ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kwa upande wake, Hakimu Chuma amewataka watuhumiwa kuwa na wadhamini wawili kila mmoja, ambapo mdhamini mmoja wa kila mtuhumiwa atatakiwa kuwasilisha fedha taslim nusu ya kiasi kilichopo katika hati ya mashtaka au mali isiyohamishika yenye thamani hiyo yenye uthibitisho. Amesema mdhamini wa pili wa kila mtuhumiwa atasaini mali kauli ya kiasi cha fedha kilichobaki pamoja na kuwa na barua ya uthibitisho kutoka serikali ya mtaa ya maeneo wanayoishi pamoja na kitambulisho. Hata hivyo, watuhumiwa hao walishindwa kukidhi masharti ya dhamana na wakapelekwa mahabusu katika gereza kuu la Butimba hadi Aprili 23 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Hii ni GSengo TV.